Kikosi kimewasili Zanzibar na leo jioni tutakuwa na mchezo wa kirafiki wa kwanza dhidi ya Mlandege, na Ijumaa tutakuwa na mchezo wetu wa pili dhidi ya KMKM. Ziara hii ni maalum kwa maana kwamba kambi yetu iko Dar es Salaam na mwalimu alihitaji mechi mbili za kirafiki. Mechi hizi ilikuwa zichezwe Dar es Salaam, lakini kwa sababu tulipata mwaliko wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tukaona basi ni jambo jema, tukakamilisha programu yetu ya mazoezi tukiwa huku visiwani. Tukapata mazoezi kidogo ya siku mbili, lakini pia tukapata zile mechi zote mbili ambazo mwalimu ameziweka kwenye kalenda yake hapa hapa Zanzibar. Kwa hiyo ni mechi ambazo kwetu sisi zitaongeza kitu kwa wachezaji ambao wanakuwa wapo kambini ambao hawakuenda kujiunga na timu ya taifa. Na mwalimu alisema kwamba kwa kuwa wachezaji wa timu za taifa wanacheza mechi zinazofuatana, na sisi ni vizuri tukacheza mechi mbili ambazo zinafuatana ili walau kuleta uwiano kwa wale ambao wapo kwenye kambi na wale ambao watakuwa kwenye timu za taifa. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika ziara hii fupi tutapata kitu fulani ambacho mwalimu anakikusudia kwenye kikosi chake wakati tukijiandaa na mchezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo na Mbeya Kwanza mwishoni mwa mwezi huu. Tumekuja na wachezaji 22. Tulikuwa na tumesajili wachezaji 28, lakini wachezaji 10 wameitwa kwenye timu mbalimbali za taifa. Kwa hiyo tumebakia na wachezaji 18, lakini pia wachezaji wawili ni wagonjwa, Yakuba pamoja na Mapinduzi Balama bado ambaye anaendelea na program maalum. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo tukaongeza nguvu ya wachezaji kadhaa kutoka timu ya vijana ya chini ya umri wa miaka 20. Kwa hiyo tumekuja na kikosi cha wachezaji 22, benchi la ufundi na watu 10 na viongozi 4. Kwa hiyo msafara mzima una watu 36.